Sheria ya ndoa inasema miaka 16, lakini sheria yote inamtambua mtoto chini ya miaka 18, lakini kwenye afya mimba za utotoni inatambua chini ya miaka 20. Na hii baada ya tafiti kufanyika kwamba mimba zikipatikana chini ya huo umri ndio kumekuwa kuna changamoto. Sasa kwa sababu ni swala la uelewa, tumeona tuelekezane hapa ili watu twende huko tukaelekeze wenzetu. Hii kipindi chote ambacho huyu binti anaishi basi awe mashuleni, na baada ya hapo basi ajihusishe na masuala ya uzazi. Asante. Huyu mama mjamzito, huyu mtoto ambaye amepata huo ujauzito, moja nyongo unakuta hazijakomaa, kwao anapata uzazi pingamizi, baadaye anakuja kutengeneza fistula, ile kushindwa kuzuia haja kubwa na ndogo inakuwa inatoka. Sasa ina athari kiuchumi, lakini kisaikolojia. Kwa hiyo tunaona tuwasilishe kwenye hiki kikao kwa sababu sisi ndo tunaohusika, na bahati nzuri tuliita na viongozi wa makabila. Kuna baadhi ya makabila tumeona yana changamoto kubwa, kwa hiyo tukasema viongozi wao waje ili wakazifikishe hizo taarifa kwenye maeneo yao.